Karibu rafiki kwa ajili ya somo la pekee. Nikualike tumkaribishe Mungu kwa njia ya maombi. Asante Baba yetu wa mbinguni, tunakukaribisha utuongoze vyema katika somo hili ambalo umekusudia mpenzi mtazamaji, limfariji, limuongoze katika njia sahihi. Ni katika jina la Yesu, amina. Mpenzi, nakualika kwa ajili ya somo la pekee ambalo nakuletea, ambalo linatoka ndani ya neno la Mungu, Biblia. Linatoka katika neno la matumaini. Sikiliza. Zipo njia nyingi katika ulimwengu wa leo, na kila mmoja anapita katika njia mbalimbali. Yaweza kuwa wewe leo kule ulikopita si mimi nilikopita. Yule mke wako kule alikopita si wewe ulikopita. Sikiliza, leo ninakuletea somo linalosema simama katika njia sahihi. Simama katika njia sahihi. Sikiliza, njia zote wakati mwingine unaweza ukaziona zikawa ni sahihi machoni pako, lakini machoni pa Mungu ni njia iliyo sahihi. Wako wengi ambao wamesimama katika njia mbalimbali, lakini wakapata mafanikio, wengine wakapata changamoto na kufilisika kwa sababu walichagua kusimama katika njia hiyo. Sikiliza, ipo njia panda fulani ulifika ukaamua kupita kushoto, na kumbe kule ulikopita ulipata changamoto. Leo ninakualika kusimama katika njia sahihi. Katika Biblia tunamuona mtu mmoja ambaye aliwahi kusimama kwenye njia sahihi, njia ambayo Yesu alipokuwa akipita aliweza kukutana naye akatatua shida yake. Nyakati hizi ni nyakati za siku za mwisho. Tunapaswa kusimama katika njia sahihi ambapo Yesu anapokuja atukute na hatimaye ashughulike na matatizo yetu na hatimaye atuchukue kutupeleka katika ufalme wa Mungu. Tusome wote kitabu cha Luka sura ya 18 na lile fungu la 35. Biblia inasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba msaada. Sikiliza, yuko mtu aliyekuwa anaitwa Bartholomayo kipofu, ambaye yeye alikuwa ni kipofu tangu adhaliwe, lakini kipofu huyu aliketi kando kando ya njia. Yaweza kuwa rafiki yangu ni mlemavu wa macho, wakati mwingine unaenda kusimama kando kando ya njia ukisubiria mtu fulani akusaidie. Sikiliza, huyu naye alikuwa na tatizo la kutokuona, alienda kusimama kando kando ya njia. Na Yesu alikuwa akielekea Yeriko. Alipofika karibu naye, kwa sababu Yesu alikuwa akifuatwa na watu wengi, makutano mbalimbali, ikabidi yule kipofu Bartholomayo kipofu akaanza kupaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na Yesu kwa sababu anasikia hitaji la watoto wake, akaamua kusimama na kuamuru yule kijana aletwe. Kipofu akaletwa. Lakini kuna watu walimzuia, rafiki yangu. Kuna watu walimzuia kumuita Yesu. Tushiriki wote kusoma, na baada ya hapo utaona jambo la pekee ambalo Mungu wa mbinguni anakufunulia kupitia maandiko matakatifu Biblia. Fungu la 36, na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Yule kipofu alisema kuna nini? Wakamwambia Yesu wa Nazareti anapita. Fungu la 38, akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Fungu la 39, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Sikiliza rafiki yangu, wakati fulani umetafuta njia mbalimbali ya kumwona Yesu, umetafuta kila namna, lakini wako watu ambao wamekuzuia kumwona Yesu. Usichoke kupaza sauti. Ni wakati ambapo Mwokozi wako Yesu Kristo anakusikia, na muda si mrefu rafiki, anakuja kushughulika na changamoto yako. Yaweza kuwa uko pale umeketi nyumbani kwako, yaweza kuwa uko hospitalini, yaweza kuwa uko safarini, lakini hitaji lako ni kumwona Yesu na umepaza sauti kumwona Yesu juu ya tatizo lako. Lakini kuna watu wamekushambulia, wamekuambia ya kwamba kwa Yesu hakuna msaada. Bartholomayo kipofu alisimama katika njia sahihi, ambapo alipopaza sauti yake Yesu alimsikia. Na Yesu akasemaje? Sikia fungu linalofuata. Yesu, basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Fungu 40. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bartholomayo kipofu baada ya kupaza sauti hakusikiliza kelele za wanadamu kumzuia kumwona Yesu. Sikiliza, Yesu akaamuru yule kipofu akaletwa mbele za Yesu, na Yesu akamuuliza swali hili ambalo natamani kuuliza nawe mpenzi mtazamaji, wataka Yesu akufanyie nini? Ikiwa umesimama katika njia sahihi, Yesu anapita sasa, unataka akufanyie nini? Yesu anatuangalia tunapopaza sauti tukiwa katika njia sahihi. Yesu anamuona Bartholomayo kipofu, anamleta, anamuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Mpenzi mtazamaji, wewe hapo ulipo, Yesu unataka akufanyie nini? Yesu anakwambia anataka umfanyie nini? Unataka akufanyie nini? Bartholomayo kwa sababu alikuwa ni kipofu, yeye akasema ninataka kuona. Na Yesu alipoangalia imani yake, akaangalia njia zake, Yesu akaona ya kwamba mtu huyu hitaji lake ni kupona, na atakapopona ni lazima atamtukuza Mungu. Ni lazima hata watu wale ambao walikuwa wanajua ya kwamba ana tatizo hilo, wakiulizwa atawaeleza habari za Yesu mkombozi na mponyaji wa wanadamu. Hebu sikiliza Bartholomayo kipofu alivyojibu. Biblia inasema Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona. Haleluya, imani yako imekuponya. Sikiliza, kumbe ili tuponywe matatizo yetu, cha kwanza Yesu anaangalia imani yetu. Baada ya Bartholomayo kueleza hitaji lake kwa Yesu, na Yesu alipomwangalia Bartholomayo alimwangalia hadi ndani ya moyo wake. Bartholomayo alikuwa na imani. Ndio maana Yesu akasema, Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Jambo la kwanza, kumbe ili Yesu aweze kuponya matatizo yetu, aweze kutusikia, ni lazima tumwendee Yesu kwa imani. Na somo linasema, je, umesimama katika njia sahihi? Njia sahihi mojawapo ni kusimama katika imani ya kumwamini Yesu Kristo. Sikiliza, Biblia inasema mara hiyo akapata kuona, akamfuata. Jambo jingine, je, unapotafuta kusovu changamoto zako kwa njia ya Yesu Kristo, je, ukiponywa utamfuata nani? Wako watu wengi wameponywa na miujiza iliyotendeka mingi kupitia nguvu ya Mungu, lakini bado wameutukuza wanadamu. Wameanza kuwapatia sifa wanadamu, wameanza kuwafuata wale waliofanyia huduma bila kumfuata Mungu aliyeitoa huduma hiyo. Sikiliza, Biblia inasema huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Sikiliza mambo matatu ambayo Yesu aliyaona ndani ya moyo wa Bartholomayo. Cha kwanza, Bartholomayo alikuwa na imani, anamwamini Yesu. Na cha pili, alikuwa anaamini ya kwamba atakapoponywa upofu wake atamfuata Yesu. Na cha tatu, wale watu waliomuona akiwa na tatizo hilo muda mrefu wakimuuliza, alikuwa amedhamiria kuwatangazia habari za Yesu. Kwa hiyo rafiki, unapohitaji kuponywa na Yesu, Unapohitaji changamoto zako uzikabidhi kwa Yesu, jambo la kwanza, jenga imani kwa Yesu. Haleluya! Jenga imani kwa Yesu, mwamini 100%, na atakapokutendea mfuate. Kubali kumtukuza, usimtukuze mwanadamu. Lakini pia watu wakikuuliza juu ya changamoto yako uliyokuwa nayo, hebu waeleze ya kwamba yuko Yesu wa Nazareti, yuko Yesu Masihi, yuko Yesu Mungu mkuu aliyekutendea. Simama katika njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoenda kumalizia, mkumbuke Zakayo aliyekuwa kipofu, aliyekuwa ni mfupi wa kimo. Zakayo alipokuwa na hitaji la kumwona Yesu, alipoona amezongwazongwa na watu wengi, makutano mbalimbali yamemzuia kumwona Yesu, Zakayo akaamua kukimbia mbele, akaenda kupanda juu ya mkuyu. Sikiliza, kulikuwa na mikuyu mingi katika eneo lile, lakini Zakayo mkuyu aliyoamua kupanda, Yesu alikuja akapita katikati chini ya mkuyu huyo. Sikiliza, leo mikuyu ni nini? Unaweza ukawa pale ulipo, upo kwenye kanisa fulani, upo kwenye dhehebu fulani. Hebu angalia hapo uliposimama, Yesu anapokutazama, je, atakuita kwa jina lako kama alivyomuita Zakayo? Sikiliza, simama katika njia sahihi. Yesu anakuja upesi, muda si mrefu tutamuona anakuja. Je, upo katika njia sahihi? Na kupendekezea leo, mchague Yesu, usimame katika njia sahihi. Simama katika kanisa la Mungu ambapo ndipo njia sahihi. Yesu anapokuja anakuchukua kupeleka juu mbinguni. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, ninakualika mchague Yesu, usimame katika njia sahihi, na Bwana akubariki sana. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa somo la pekee linatuelekeza kusimama juu ya njia iliyo sahihi, ambapo Yesu utakutana nasi na kutatua changamoto zetu. Tatua changamoto za msikilizaji na kila anayefuatia mahubiri haya ukaonekane kwake. Ikiwa anapitia huzuni, ikiwa anaona giza, katangaze nuru. Ikiwa anapitia ukiwa mahali fulani, hebu kajidhihirishe. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina.